Mtangazaji wa Wasafi Juma Lokole ameamua kumgeukia Chioma Ikokwu. Kama utakumbuka, siku chache zimepita palikuwa na tuzo hapa zinatolewa hapa nchini na zilikusanya watu kutoka sehemu mbalimbali na ikiwemo nchini Nigeria ambapo alikuja mwanadada ni mfanyabiashara lakini pia ni mjasiriamali anaitwa Chioma Ikokwu. Sasa alipendeza sana usiku huo, alivaa gauni fulani hivi la blue na alishinda tuzo ya Consumer Choice Awards Africa mwaka 2024. Sasa alivaa gauni fulani hivi la blue kwa sababu usiku huo ulikuwa ni usiku wa blue. Sasa miongoni mwa watu ambao walimsifia sana na kuwadis watu kutokea Tanzania hapa ni pamoja na Juma Lokole, mtangazaji kutoka WCB Wasafi. Aliposti klipu ndogo inayomuonyesha dada huyo akiwa anatembea kwenye red carpet, alafu akaandika, msijifanye mmelala nyie wasanii wa Bongo. Najua mpo macho na mpo mnayaona yanayoendelea. Mmeona ugeni huo? Hapo ni Tanzania na huyo ni Chioma kutoka Nigeria. Mmeona wenzenu wanavyojua kulitendea haki red carpet. Watu wanavaa kama majini, wapuuzi nyie. Mkipewa kadi mje kwenye event mnavaa kama wamama kutoka Mwanza, akafyonya. Kwa nini hamjui kujibrandi? Yaani hamshtui kabisa, mnanukia vitunguu swaumu. Viwigi mbele vimekakamaa kwa gundi kama wauza ukili. Ehe, akaika emoji analia. Ubahili ndio mnao, alafu mnajiita masaa. Uhuni, ushuzi, kujibrandi hamuwezi. Mkialikwa basi mtavaa satini kama mmefiwa na mume mmoja. Huyo anaitwa Chioma, mkague kuanzia juu mpaka chini ni sawa na kodi zenu mnazolipa huko makwenu. Ehe, kutia aibu sijui mpoje. Uwakute sasa matumbo yao mpakato, mkiambiwa mkafanyiwe sajali hamtaki, na walivyo hawajui kutofautisha nguo za kwenda harusini na kwenda kwenye tuzo. Wao mradi wanang'aa na ming'aro kama ngadu basi. Ehe, akaweka hivyo emoji hiyo hapo sasa, na akiwa anacheka. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika. Sasa mwanadada huyo kutoka nchini Nigeria Chioma kupitia Snapchat amezungumza na Watanzania na kuwataka wawe wazalendo kwa sababu ya vile ambavyo aliona na trend Watanzania wengi walikuwa wakimsifia kwamba alipendeza kuliko hata mastaa wao. Mfano hai ni pamoja na huo mfano ambao nimekupa wa Juma Lokole aliyewasema mastaa wa Tanzania. Sasa Chioma alikuwa akiongea kupitia Snapchat akiwataka Watanzania wawe wazalendo kwa sababu amesema hata Mtanzania akienda Nigeria akipendeza kuzidi wa Nigeria, wa Nigeria hawawezi kuacha kuvisifia vya kwao na kuanza kusifia wageni. Sasa Juma amerudi tena kupitia ukurasa wake wa Instagram, kamposti tena Chioma na gauni lake lile lile la blue, alafu akaandika, hashuo tu kafyonya, hujapendeza wala nini na mgunia wako kama umetoka Uyole, tupishe sie. Ehe, sasa comment zikawa ni nyingi sana. Naona Wolper ameandika shenzi zako, Aunty Ezekiel amecheka, mtu mwingine ameandika kichambo kimekuingia, wachage kushobokea mataifa mengine, sio ujanja huo, ni uboya na uchoko. Mtu mwingine ameandika he, Uyole hatupo hivyo, mchambe kivingine jamani Juma. Mtu mwingine kaandika mkomege kumshobokea wapita njia. Mtu mwingine kaandika he he he, sasa Uyole umefikaje hapo? Tumekukosea nini wa Uyole wewe Juma? Kimsingi watu wengi wamemshambulia sana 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 na kumtaka apunguze shobo kama ambavyo Chioma aliwataka Watanzania kuwa wazalendo na vya kwao na sio vya wageni. Nini maoni yako kufuatia sakata hili hapo? Hii ni VOT Media, tumechangamka.